E bwana, Wema Sepetu siku ya leo anaitumia vizuri vilivyo. Siku ya leo anaitumia vizuri vilivyo. Na hapa bwana Wema Sepetu bwana ameposti hapa akiwa hospitali. Vitu ambavyo vinaendelea kule hospitali. Aise, kweli leo bwana ni siku yake. Wanasema huyu ndo mtoto wa taifa. Ukisikia mtoto wa taifa basi ndo huyo. Huyu ndo mtoto wa taifa. Kule hospitali bwana mambo yamenoga kweli kweli, na Wema Sepetu hapa bwana anatujuza kila kitu ambacho kinaendelea kule hospitali. Anatujuza kila kitu ambacho kinaendelea kule hospitali. Hapa ameposti Wema Sepetu Kajala Masanja alivyokuwa ameenda kumtembelea, ameposti vitu vinavyofanyika kule, mastaa mbalimbali waliokuwepo pale, Paula yuko pale, wazazi wako pale, marafiki wako pale, kina Ezekiel wako pale, kina nani wako pale, matukio yote ya kule hospitali, watu wote, kina Petimani wako pale, wote walioenda kule. Wema Sepetu bwana akaposti hapa matukio yalivyokuwa, lakini pia akaambatanisha na kidogo kipati cha baby shower kilivyokuwa na nini. Hatari sana. Hatari sana. Hapa baada ya Wema Sepetu bwana kupost na ameandika tu kwamba nasemaje? Anasema by the way ni Whozu ndo akapost alafu Wema aka collaborate hapa. Whozu ameandika kuwa share with us our pregnancy journey through Namleta, video is out now. Naona bwana. So yeah, na hapa maoni ya watu ni mengi, kila mmoja ameongea lake, watu wanawapongeza nini, najua zile. Safi kabisa. Safi kabisa. Watu bwana hawaamini, wanaona kama masiara vile, lakini ndio hivyo. Nana Dolls anasema hii wiki yote ni ya kucelebrate. Hii wiki yote ni ya kucelebrate. Nana Dolls huyo anasema hii wiki yote jamani, hii ni kusherehekea mtoto wa Wema Sepetu. Sasa mbona wiki inaisha kesho? Huyu hapa anasema nasemaje huyo? Anasema wiki haitoshi, mimi nadhani tuweke huu mwaka wote. Wewe anasema kwamba mmefanikiwa kuchukua muda wetu leo, kwa kweli mmetufanya tushinde na njaa sababu ya umbea wetu. Yeye akaja akasema kuwa FIFA inabidi wamchukue Whozu akacheze fainali za kombe la dunia. Yeye anasema kwamba Whozu wewe ni mwanaume na nusu aisee, upewe maua yako, umeweza sana aisee. Yeye anasema kama bado hujazaa usisite kumtongoza akupe mimba. Huyu akaja akasema kwamba ukihitaji madansa wa kujitolea kwenye ubatizo nipo hapa. Huyu akaja akasema kuwa maeksi wa Wema hawaamini macho yao. Imagine madaktari walivyoifanya hii kazi kwa uangalizi mkubwa. Imagine huyu mtoto alivyopelekwa na atakavyo alivyo kwamba imagine huyu mtoto alivyopokelewa na atakavyolelewa. Nyie jamani, wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Anasema kabisa ise, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Kazi tunakupa nyingine, Whozu mdogo wangu, kwa Diva na Salama. Anasema kwamba Salama ana mtoto, uone kuna kipindi alinenepa akiwa ananyonyesha. Yeye anasema kwamba Salama akikusikia, kwa sababu kwamba JD ana mtoto pia, kuna show alifanya kama sio mwaka juzi basi mwaka jana alikuwa na mimba. Yakasema pia kwamba viewers lazima tujae, hasa sisi Wachaga wenzio, lazima tuoneshe ukuu ulio utenda brother. Kwa sababu kwamba leo ndo nimeelewa maana ya Tanzania ni sweetheart. Salamu na Whozu lijengwe airport. Wanasema kaka Whozu tusha kuachia nchi na mitandao baba, fanya utayotaka, nchi ni yako hii, uamue wewe tu, huwezi kutuheshimisha wanaume alafu tukuingilie kwenye kutrendi. Akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema kwamba baba wa taifa after Nyerere. Huyu akaja akasema leo tunalala kwamba leo tunalala zetu Instagram. Huyu anasema kwamba nimeona furaha halisi ya wazazi wako, mjukuu wangu. Nimeona furaha. Huyu anajiita bibi yake Oli Chuga. Huyu akaja akasema kwamba da, nilijua Miriamu, kumbe wa Chuga.
Huyu akaja akasema kwamba Insta imetendewa haki, anasema mimi napenda jamani. Huyu anasema kwamba nishaanza kutetemeka kwa njaa, anasema niamke nipike au nifate hata chipsi. Akaja akasema kwa Mungu hakuna kuchelewa wala kuhai. Hongera sana kwako Wema Sepetu. Miaka mingi ya kusubiri haimaanishi Allah amekusahau. Wakati mwingine Allah huchelewesha ili akuandalie jambo zuri zaidi kuliko uliowahi kufikiria. Leo tunajifunza kuwa dua haipotei, machozi hayapotei, subira haipotei mbele ya Allah. Akisema tu kuwa basi kwamba akisema tu kuwa basi, kwamba akisema tu kuwa basi huwa hakuna kinachoshindikana. Hongera sana Wema Sepetu kwa neema hii kubwa. Allah mjalie afya njema yeye Wema pamoja na mtoto wake. Huyu anasema hongera sana Wema Sepetu, ubarikiwe sana Wema Sepetu. Hakika Mungu hamtupi mja wake. Leo mioyo yetu imejawa furaha kwa ujio wa mtoto wako wa kiume. Ni neema kubwa na zawadi ya thamani kutoka kwa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa kukujalia kujifungua salama na kumpokea mtoto wako akiwa na afya njema. Mungu ambariki mtoto huyu, ampe afya, hekima, maisha marefu yenye baraka. Furaha yako ni furaha yetu sote. Hakika Mungu acha aitwe Mungu. Huyu anasema wakati wa Mungu ni wakati mwema na umefika kwa wakati. Anasema kamwe usisahau, usiwahi kukatia tamaa chochote angali uko hai. Huyu anasema kwamba oh, Mungu huyu jamani, huyu ni Mungu anayejibu kwa wakati jamani. Anasema Wema tulikuombea sana na Mungu amekujibu, na Mungu amekujibu. Da, utalia utasema ni mimi. Huyu anasema all in all, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kushare birthday na mtoto wa taifa wa dada yetu kipenzi chetu Wema Sepetu. Leo ni birthday yangu pia. Anasema wow, mashallah, yani ni moment ambayo kila Mtanzania yupo full happy. Mungu akujalie kwamba Mungu akujalie usichishe. Hapa na maana gani? Utuletee wa kike inshallah. Alikuwa anamaanisha usicheleweshe kutuletea wa kike. Haya, kwa sababu kwamba huyo ndo atakuwa mtoto wa kwanza wa star kupata maarufu bila kiki. Hongera sana Wema Sepetu, hata mimi nimefurahi amana nimeleta mwana. So huyu hapa naye bwana anasema naye pia amepata mtoto vile vile. Huyu anasema nasemaje huyo? Huyu hapa anasema fadhili zako Bwana tutaziimba milele na milele, kwa vinywa vyetu tutavijulisha vizazi vyote uaminifu wako.